Mwanamuziki gani ambaye kwa upande wako wewe unahisi akiacha mziki, mziki lazima udondoke?
Jibu liko wazi kabisa. Unajua ukiwa unaishi watu hawezi kuona ukubwa wako. Ni mfano kama Kanumba tu ilivyokuwa. Kwa mziki, kwa swala la Bongo Flava, swala la mziki ni kama Kanumba tu. Ushaelewa? Ukisema aache mziki kuna changamoto kubwa sana. Yeah. Unajua Watanzania tumeshaharibiwa na kitu kimoja kwamba kila kitu kifanya ukimpenda mtu maarufu inaonekana ni kiki. Ushaelewa? Hata sisi ambao tuko chini tuna mioyo ya kuwapenda watu maarufu, ushaelewa? Sio kwamba watu maarufu ndio wapendane na watu maarufu. Hata mimi Molove Manyota sio maarufu, lakini nampenda Wema, ni maarufu. Nitampata wapi? Lazima nipitie kwenu nyinyi ili muweze kufikisha ujumbe kwamba Wema bana, kuna mtu mtaani anahangaika juu yako. Na mimi nampenda kweli Wema, na sijui kwa nini anaokutana nao wanakuwa wanamchezea chezea, wanamuumiza. Wema sio mtu wa kuchezewa bro. Ndio Miss Tanzania mmoja tu ambaye tuko naye, hajawahi kuchuja mpaka leo. Alafu mtu anakuwa anamchezea. Kwa hiyo nakuwa naumia sana kwa upande wangu.
Mwana HAS-BILLION ni mmoja kati ya watu ambao wametrend sana kwenye mitandao ya kijamii, ni huyu ambao unamuona mbele yako. Of course ametrendi kama mpenzi mpya wa Wema Isaac Sepetu. Mimi nimemkamata hapa, ikabidi nipige naye story, tumsikie kwenye uhalisia wake. Je, ni kweli imekaa vipi? Like that way. My brother, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Go fresh ndugu yangu.
Niko poa sana.
Bwana, wengi watakufahamu kama mpenzi mpya wa Wema Sepetu. Nahitaji kwanza kufahamu majina yako halisi.
Bana, mimi naitwa Molove Manyota.
Molove Manyota.
Yeah.
Sasa Molove Manyota, mambo yamekuwa ni mengi sana mtandaoni, kila mmoja anakutaja mpenzi mpya, mpenzi mpya, mpenzi mpya. Imekaa vipi?
Wanataja kwamba ni mpenzi mpya, lakini Wema bado hajakubali. Ni maombi yangu ambayo nimetuma sana kutokana na nilivyokuwa naota kwamba nimempa mimba na ameweza kupata mtoto. Wema sio mgumba kama watu wanavyozani. Wema na kizazi, Wema naenda bleed kama wanawake wengine. Mgumba endi bleed bro. Kwa Wema tu ni design ya wanaume ambao wanakutana nao hawana uwezo wa kumpa mimba. Lakini mimi nishaota ndoto kibao kwamba Wema nimempa mimba, na kama atakubali Wema akinikubalia ombi langu akawa na mimi, mwezi hautopita Wema atakuwa na kichefuchefu anatema mate kama kawaida. Yeah.
Unahisi ni kwa nini Wema Isaac Sepetu hajafanikiwa kupata ujauzito kupitia watu wengine ambao tayari alishawahi kuingia nao kwenye ulimwengu wa mahusiano?
Nyota yake iko kwangu, yani kwamba ilishapangwa na Mwenyezi Mungu kwamba Molove Manyota ndo ana uwezo wa kumpa mimba Wema. Yeah, iko hivyo.
Ulishawahi maybe kupata time ya kukutana naye ukapiga naye story, maybe ukashare naye kidogo baadhi ya mambo?
Huwa nikikutana naye ni sehemu kama hizi tu. Unajua Wema si hamna sehemu nyingine ya kukutana naye tofauti na kama hizi. Yuko busy sana. Afu kukutana naye kama hivyo yuko juu juu sana. Unajua sijaweza kupata ile nafasi ya karibu sana. Yeah.
Nahitaji kwanza nifahamu kwa nini ulitrend sana, ni kitu gani ulikifanya mwanzoni ukatrend kama mtu ambaye anahitaji kutoka na Wema mwanzoni?
Kitu kilichosababisha kutrendi ni kusema kwamba mimi ni mwanaume ambaye naweza kumpa mimba Wema, na kama nitashindwa niko lazima nifungwe. Ya kwamba na uhakika kabisa mimi Wema kinikubalia ndani ya mwezi lazima atapata mimba, na kama nitashindwa, kama hatopata mimba niko tayari kufungwa hata miaka 10 nifungwe jela.
Nahitaji nifahamu kwenye uhalisia wa maisha yako. Of course najua unaishi, unapambana, unafanya mambo mengine mengi, una mtoto maybe, kwa sababu kama unasema utaanza kwa Wema pia itakuwa ni issue nyingine,
Mimi na watoto watatu. Na watoto watatu. Ya.
ambao hao kwa sasa hivi wa kwanza na umri gani labda?
Wa kwanza ni miaka 8 mpaka sasa hivi.
Miaka 8.
Ya.
Okay, sawa. Hebu nipe kidogo uhalisia wa wewe na Wema kwa upande wako. Unahisi kwa nini wewe umeamua kumselect Wema? Kuna wanawake wengi ambao pia hawajafanikiwa kupata watoto. Straight umeenda kwa Wema.
Tatizo ni ndoto. Ndoto kila nikilala nikiota naota kwamba Wema nimempa mimba. Tatizo ni ndoto, sio kwamba sina uwezo wa kuwazalisha wote, lakini Wema na uwezo huo.
Okay.
Ya.
Na Wema unahisi maybe ukipata nafasi ya kuja kukutana naye siku moja atakuja kukubali?
Ya, na nahisi kabisa Wema atakuja kunikubalia kwa sababu siku zinavyoenda naona yeye mwenyewe anaanza kuelewa. Ya, yeye mwenyewe anaanza kuelewa.
Okay.
Ya.
Unahisi Wema akikupa chance ya kukutana naye, chance ya kukaa naye na chance ya kupiga naye story, kwa mara kwanza ni kitu gani ambacho utamshawishi na umfanye kuamini kwamba unamfaa?
Cha kwanza ambacho Wema anaweza kumshawishi, Wema anapenda vitu vizuri.
Kama muonekano ni kama hivi, afu na kizazi inaweza kumpa mimba. Kwa nadhani ni mtu ambaye Wema ataenjoy kuwa naye.
Bwana, una ndoto kubwa, ndoto nzuri pia, lakini ningetamani kufahamu unaposikia watu wanamsema vibaya Wema, wanamtukana, wanafanya nini, kwa upande wako wewe unajisikiaje?
Na hicho kitu ndo kinaniuma sana. Hicho kitu huwa kinanikwaza sana siku zote. Naposikia mtaani sijui Wema mgumba, ashaye kutoa sijui mimba sijui nini. Wema sio mgumba bro. Na ndoto mimi huwa zinanijia sana kwamba na uwezo wa kumpa mimba Wema. Na nachomuomba tu Wema popote alipo, na atakapoona hii interview, mimi sitafuti kiki. Ushaelewa? Unajua Mungu huwa na makusudi yake. Anaweza kaona ni dharau, lakini siku moja kama atatokea kweli akakubali, Mungu atatenda maajabu yake kama anavyosema. Mimi naweza kumpa mimba Wema kweli kabisa. Yeah.
Kuna baadhi ya watu huwa wanaogopa, wanahisi labda maybe ni kwa sababu we unafanya masuala ya kisanaa, msanii, unafanya masuala ya mziki, Wema ni mwana, amini pia ni mtu wa sanaa, anafanya masuala ya uigizaji. Kuna baadhi ya watu ambao huwa wanahisi labda maybe kuna masuala mengine mengine nje ya uhalisia. Unamhakikishaje kwamba unachokiongea ni sahihi?
Unajua Watanzania tumeshaharibiwa na kitu kimoja kwamba kila kitu kifanya ukimpenda mtu maarufu inaonekana ni kiki. Ushaelewa? Hata sisi ambao tuko chini tuna mioyo ya kuwapenda watu maarufu, ushaelewa? Sio kwamba watu maarufu ndio wapendane na watu maarufu. Hata mimi Molove Manyota sio maarufu, lakini nampenda Wema, ni maarufu. Nitampata wapi? Lazima nipitie kwenu nyinyi ili muweze kufikisha ujumbe kwamba Wema bana, kuna mtu mtaani anahangaika juu yako. Na mimi nampenda kweli Wema, na sijui kwa nini anaokutana nao wanakuwa wanamchezea chezea, wanamuumiza. Wema sio mtu wa kuchezewa bro. Ndio Miss Tanzania mmoja tu ambaye tuko naye, hajawahi kuchuja mpaka leo. Alafu mtu anakuwa anamchezea. Kwa hiyo nakuwa naumia sana kwa upande wangu.
Okay. Kitu gani ambacho kwa upande wako sasa hivi unaweza ukamshauri Wema Sepetu, kwa sababu kama ni masuala ya kuongelewa vibaya, matusi, nadhani umeyasikia ni mengi na watu wameshatukana mambo mengi sana.
Ambacho naweza kumshauri Wema, cha kwanza, unajua Wema ana roho nzuri sana. Wema ni kama jina lake anavyosema Wema. Wema anasema maneno mengi sana, afu vingine na marafiki zake, lakini bado anaishi nao vizuri tu. Kwa hiyo nachoweza kumshauri Wema, sijali maneno anaosema sijui nini, na nimwambie tu ukweli. Nakwambia Wema, kama naiona interview hii, naomba nikubalie mimi Molove Manyota, nakupenda kweli na na uwezo wa kukupa mimba. Wewe sio mgumba. Kwa sababu Wema na uhakika kabisa, Wema anaenda bleed. Mwanamke anaenda bleed bro, hawezi kuwa mgumba. Kuna vitu vidogo tu ambavyo watu wanafeli. Ambacho hicho kitu mimi Mungu kanijalia. Watanzania tumeshaharibiwa na kitu kimoja kwamba kila kitu kifanya ukimpenda mtu maarufu inaonekana ni kiki. Ushaelewa? Hata sisi ambao tuko chini tuna mioyo ya kuwapenda watu maarufu, ushaelewa? Sio kwamba watu maarufu ndio wapendane na watu maarufu. Hata mimi Molove Manyota sio maarufu, lakini nampenda Wema, ni maarufu. Nitampata wapi? Lazima nipitie kwenu nyinyi ili muweze kufikisha ujumbe kwamba Wema bana, kuna mtu mtaani anahangaika juu yako. Na mimi nampenda kweli Wema, na sijui kwa nini anaokutana nao wanakuwa wanamchezea chezea, wanamuumiza. Wema sio mtu wa kuchezewa bro. Ndio Miss Tanzania mmoja tu ambaye tuko naye, hajawahi kuchuja mpaka leo. Alafu mtu anakuwa anamchezea.
Top Manyota ni mwanamuziki, of course najua watu wengi wanakufahamu kulingana na namna ambavyo unafanya. Home ni wapi?
Nyumbani kabisa ni Kigoma, Kasulu. Ya.
Kasulu sehemu gani?
Kasulu sehemu moja panaitwa Rujuu. Ya.
Unaijua Kasulu? Nimepita pita kule nimeona kuna watu wengi wana vipaji. Kuna Kasulu, kuna Songa Mbele, kuna Buhigwe, kuna sehemu nyingi sana. Of course ni ambie muziki ambao unapendwa zaidi kule ni muziki gani?
Bana kule wanapenda sana Bongo Flava kule. Lakini kuna singeli yangu ambayo niliwatumia kule, naona sasa hivi singeli inachangamka sana, watu wanakubali sana. Ya.
Kwa maana yake Singeli imeshaanza kutoboa mpaka mikoani.
Na nawaambia kabisa Bongo Flava si wakatishi tamaa, lakini tukao wajipange sana, kwa sababu muziki wa singeli unakoelekea, unaona mpaka wasanii wakubwa Bongo Flava wanatamani sasa, wanaanza kuona mbona kama kwenye show hivi watoto vibe tunawazidi kabisa, inakuwa ni kubwa, na huu muziki wa Bongo Flava utakuja kufa kabisa kwa upande wa Tanzania, labda sehemu nyingine, ila singeli inakuja kuiua Bongo Flava kabisa bro.
Bwana, inoma sana. Zuchu ametoa Singeli, nadhani umeisikia Nyumba Ndogo. Unafanya muziki wa Singeli. Hebu jaribu kuongea chochote nisikie, utazungumzia nini kulingana na muziki ambao unaufanya?
Bana, najiuliza kwanza Zuchu imekuwaje ile vibe kaitoa wapi? Bana kaua sana.
Kaua sana mpaka kuna wasanii wa Singeli kawashtua. Mimi kuna msanii wa Singeli kanipigia simu, hakika ni rafiki yangu sana. Ana bana, umeisikia nyumba ndogo? Nikamwambia nimeisikia bana, jipange mwanangu. Akaona mbona tuingilia sasa huku sisi itakuwaje? Unajua watu kama unajua mtu kama Zuchu ana nafasi kubwa, afa ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo sasa anapoingia kwenye upande wa kuimba Singeli, kuna watoto wa kike wengine ambao wanaimba Singeli watakosa nafasi, au sio? Lakini ninachoweza kuambia ni kwamba iwe tu kama changamoto, iwe tu kama changamoto. Nachoweza kuambia watoto wa kike wengine ambao wanaimba Singeli, hichi alichokifanya Zuchu iwe kama changamoto kwao. Na mimi siwezi kusema Zuchu kama amefanya kitu kibaya, kwa sababu amezidi kuiinua Singeli. Anaonesha sasa kwamba Singeli imekuwa ni mziki ambao unakuja kufanya mapinduzi ya.
Kigoma mmejaliwa kuwa na vipaji vingi, naona kuna Alikiba, bahati nzuri pia nimepata airtime ya kuweza kuona kuna DiamondPlatnumz, kuna wasanii wengi ambao wanatokea kule. Msanii gani ambaye anasikika zaidi kule? Najua wewe kwa sababu unatoka kule na ni mwanamuziki, unaweza ukatueleza vizuri.
Bana, unajua Kigoma bana walivyo ni watu fulani hivyo, wao wana roho nzuri sana. Yaani ukishakuwa unatoka kule, ukishatoka kule, unajua huu wanaopambanisha watu Alikiba na Diamond nani mkali? Kigoma hiyo haipo bro. Ya Kigoma hiyo haipo. Watu wanamkubali Mondi, wanamkubali Alikiba, wanachukulia tu hao wote ni wasanii wetu, ni watoto wetu, ni watu wa nyumbani. Kwa hiyo iko hivyo, hii mambo ya Alikiba na Mondi nani mkubwa iko mikoa mingine tu.
Ah, okay. Kwa upande wa Kigoma haiko hivyo kabisa.
Kwa upande wa Kigoma hiyo haipo kabisa.
Mwanamuziki gani ambaye kwa upande wako wewe unahisi akiacha mziki, mziki lazima udondoke?
Jibu liko wazi kabisa. Chibu akiacha mziki, Mondi akiacha mziki, kutakuwa na changamoto kubwa sana. Unajua ukiwa unaishi watu hawezi kuona ukubwa wako. Ni mfano kama Kanumba tu ilivyokuwa. Kwa mziki, kwa swala la Bongo Flava, swala la mziki, Mondi ni kama Kanumba tu. Ushaelewa? Kwa hiyo Mondi akisema aache mziki, kuna changamoto kubwa sana. Yeah.
Ah, okay, sawa. Na watu wengi tumekuwa tukijiuliza maswali kama hayo kuhusiana ya nani akiacha mziki, nani chachu ya mziki. Unahisi kwa nini DiamondPlatnumz kwa upande wako umechagua kumfanya kama sehemu ya watu ambao wakiacha mziki maybe mambo yanaweza yakaenda down?
Ni kwa sababu yeye ndo kaukuza mziki. Iko wazi kwamba Diamond ndo kafanya mapinduzi, kafanya mziki umekuwa pesa. Yeah.
Okay, sawa. Eh bwana, good time. Asante sana kunipa your time by the way, nitamani sana nifahamu hilo. Unamwambia nini mwana HAS-BILLION ambaye anakutazama?
Namwambia tu akasubscribe hii channel, ya like, comment nini, kupata vitu vingine vipya vipya.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.